Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah atafuatana na Mheshimiwa Silvestri Francis Koka. Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuungana na waheshimiwa wabunge katika kuchangia hoja ya bajeti ya Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuwapongeza wizara kwa uwasilishaji wa taarifa yao ya bajeti ambayo imepunguza maswali mengi ya waheshimiwa wabunge na imetupa matumaini makubwa ya bajeti hii sasa inakwenda kutekeleza miradi mingi katika nchi yetu, lakini kuendelea kuleta mapinduzi makubwa ya nishati katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri January Makamba kwa kuweka wiki ya nishati. Imetusaidia sana kwa sababu tumepata elimu tosha na imeweza kutupunguzia maswali mengi ambayo tungeweza kuyauliza ama kuchangia hoja katika bunge letu hili. Kwa hiyo nikupongeze, lakini niendelee kukutakia heri katika mipango mizuri ya utekelezaji ambayo tunategemea 23 24 tunakwenda sasa kuleta mapinduzi ya ukweli katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali kwa kuendeleza gridi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mkoa wa Lindi kwa maana ya Lindi tunategemea sana umeme kutoka Somanga, umeme kutoka Mtwara. Lakini pia Mtwara panapotokea changamoto ya mashine zao kufeli, maana yake sisi Lindi tunapata umeme wa mgao. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Sasa tunafarijika kuona kwamba mradi wa gridi ya taifa unaotoka Makambako Songea, Songea Masasi, Masasi unakwenda Maumbika kwenye power extension, maana yake tutakuwa sasa na umeme wa uhakika, na sasa tutakaribisha uwekezaji katika mkoa wetu wa Lindi kama ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba fursa za uwekezaji Lindi ziko nyingi. Na umeme huu wa gridi ya taifa ambao tunautegemea kutoka Makambako pia utakwenda kutoka Masasi kuelekea Nachingwea Liwale, lakini kutoka Nachingwea kuelekea Ruangwa. Kwa hiyo sisi tunausubiri kwa hamu sana, lakini tunaona kwamba mradi huu umechukua muda mrefu, ni mpango wa zaidi ya miaka 3. Sasa Mheshimiwa Waziri, ni kuombe kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kwa haraka na sisi Wanalindi na Mtwara tuendelee kufaidika na gridi ya taifa ili uwekezaji wetu uweze kuwa rahisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niwapongeze waheshimiwa wabunge leo waliochangia mradi wa LNG, maana kila mmoja amehamasika kuchangia mradi huu wa LNG na kuona sasa tunakwenda ukingoni katika utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa LNG ulianza karibia miaka 7 iliyopita, lakini tunashukuru kwamba serikali yetu imekuwa sikivu, imepitia hatua mbalimbali na hatimaye wananchi wetu wameweza kulipwa fidia katika eneo la mradi, na hatua mbalimbali shirika la TPDC wameweza kuchukua. Katika eneo wameanzisha barabara za ndani kwa ndani. Tunashukuru vijana wa Lindi wameweza kupata ajira, lakini tulichokuwa tunategemea sasa katika eneo lile TPDC waje kufanya usafi wa mazingira pale, kuhakikisha kwamba eneo linakuwa safi. Lakini walianza kwa hatua nzuri, ghafla wakasimama, hatuelewi sababu ya kusimama kwao ni nini, lakini tunategemea kwamba eneo lile liweze kuwa safi kwa ajili ya maandalizi ya utekelezaji wa mradi huu wa LNG. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mradi huu tumeendelea kupata fursa mbalimbali. Tumewapokea EPZA na wamekuja Lindi na tumewaonesha maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Kwa hiyo tunategemea sasa fursa nyingi kuja Lindi, kuongeza mzunguko na uchumi mkubwa, lakini kuongeza ajira katika mikoa yetu ya Lindi na Mtwara na hatimaye nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwetu ni maendeleo makubwa, lakini nipongeze pia Wizara ya Nishati kwa kusimamia uwekezaji wa ujenzi wa chuo cha masuala ya umeme pale Lindi katika eneo la kata ya Mbanja, kata ambayo inakwenda kutekelezwa mradi wa LNG, na mtaa wa Masasi ya leo ndiko ambako chuo hiki kitajengwa na hatua mbalimbali wameanza kutekeleza katika ujenzi wa chuo hiki. Sisi kwetu ni mapinduzi makubwa na ni faraja kubwa, kwa sababu watakaofaidika wa kwanza mradi huu wa LNG ni sisi Wanalindi.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba inakwenda mbio katika kuhakikisha mradi huu unakwenda kutekelezwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la REA. Tunashukuru mradi wa REA umetekelezwa kwa kiwango kikubwa, na sasa hivi tunaona kwamba vijiji vingi vinapata umeme. Vijiji vilivyobakia ni hatua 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 ndogo, na Mungu akijalia na mpaka 2024 vitakuwa vijiji hivi vimeweza kukamilika na wananchi wa Tanzania tutakuwa tumepata umeme katika kila kona. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana. Nilikuletea kilio kutoka Lindi Manispaa. Iko mitaa ambayo ilikuwa haijapata umeme. Tunajua kwamba mradi wa Peri-Urban ilibidi utufikie pale Lindi Manispaa, lakini kutokana na changamoto mbalimbali, manake mradi ule umechelewa na wala hatutegemei kuja Lindi kutekeleza mradi wa Peri-Urban. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umekuwa msikivu. Tulipoleta maombi yetu ya mitaa kadhaa itekelezwe mradi huu wa REA, ulitukubalia, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametutengea fedha bilioni 5 katika kutekeleza mradi huu wa REA katika eneo la Lindi Manispaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utatekeleza kilomita 26.4 njia kubwa, lakini njia ndogo ni kilomita 13.7. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninategemea kwamba baada ya bajeti kukamilika, mkandarasi ataanza kazi, kwa sababu tayari mkandarasi ameshakuja kuripoti na maeneo tayari yameshafanyiwa kazi. Tunasubiri tu fedha zitoke ili mkandarasi aingie kazini aweze kutekeleza mradi huu wa REA. Na watakaonufaika na mradi huu ni ndugu zetu wa mtaa wa Jangwani na Nyanje, Sikonji, Ruaha, Mnazi Moja pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Mungu akubariki na tuendelee kukuombea ili Watanzania tuweze kupata huduma kutoka Wizara hii ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la mradi wa matumizi ya gesi majumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Nishati kwa kampeni hii mahususi ya kumtua mama kuni kichwani. Na kwa kweli sisi tunaiunga mkono waheshimiwa wabunge, maana yake sasa tunakwenda kwenye kampeni maalum ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaondokana na matumizi ya kuni na mkaa, lakini wanakwenda kutumia nishati iliyo safi. Hili ni jambo jema kwetu kwa sababu matumizi ya kuni na mkaa yanaathiri afya ya mwanadamu, na tunajua ya kwamba matumizi ya gesi yanarahisisha katika matumizi ya kupika pamoja na mambo mengine, badala ya kutumia muda mrefu unatumia muda mfupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Lindi Manispaa Mnazi Mmoja tuna power extension ya matumizi ya gesi majumbani, na serikali ilituahidi nyumba 200 mtatufungia, lakini mpaka leo hatujaona utekelezaji wa nyumba 200 kufungiwa matumizi ya gesi majumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ningeomba utakapokuja kuwind up utuambie ni lini utakuja kutekeleza kukamilisha mradi huu wa nyumba 200 kuweza kufungiwa gesi majumbani ili wananchi waendelee kutumia kadiri wanavyoweza kutumia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya gesi ni muhimu sana kwetu, na mimi niendelee kuiomba serikali kwa sababu wananchi wanapenda kutumia gesi, wanapenda kutumia umeme, lakini vifaa vya matumizi hayo, kwa mfano majiko ya umeme, majiko ya gesi yamekuwa ya gharama kubwa. Wananchi wetu hawawezi kumudu kununua majiko ya gesi, majiko ya umeme. Niombe sana serikali kupitia Wizara ya Fedha katika bajeti hii inayokuja kuona namna gani wanapunguza kodi ili Watanzania waliokuwa wengi waweze kumudu kununua majiko ya gesi, ili tuendeleze kampeni hii ya kumtua mama kuni kichwani, tuone tumefikia kwa kiwango gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo jema na litatuletea tija na Watanzania wengi wataondokana na matumizi ya kuni na mkaa majumbani, kwa sababu tunaona kwamba uharibifu wa mazingira unaendelea kukua kwa kasi kubwa sana, na tunaona hali ya mabadiliko ya tabia nchi, joto limekuwa kali, mvua hazipatikani kadiri tunavyotumaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuone namna bora ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanaondokana na matumizi ya kuni na mkaa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono kwa 100%.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.